Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, Baltasar Engonga Ebang, amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa ubadhilifu wa zaidi ya shilingi milioni 30 za kiserikali. Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari nchini humo, Engonga alijipatia shilingi milioni 209.3 ambazo nyingi zilidaiwa kutumika katika maisha ya kifahari, wakiwemo wanawake na anasa nyinginezo za kibinafsi. Kesi hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu pia ilihusisha maafisa kadhaa wa zamani wa shirika la umma, ambapo waendesha mashtaka walisema mpango wa ubadhilifu uliratibiwa na Engonga wakati akiwa mkurugenzi mkuu kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020. Chombo cha habari cha Bledi Pare kiliripoti kwamba upande wa mashtaka ulitaka apewe adhabu kali ikiwemo miaka 8 kwa ubadhilifu, miaka 4 na miezi 5 kwa kujitajirisha na miaka 6 na siku 1 kwa matumizi mabaya ya mamlaka. Maafisa wengine 6 wakuu, miongoni mwao Kamero Julio Matogo, Irene Mangue Monso Afana na Florentino Iganga, pia wanakabiliwa na kesi kuhusiana na kile ambacho mamlaka imekielezea kuwa mtandao mkubwa wa ufisadi wa kifedha. Mnamo Novemba mwaka jana, Engonga alikumbwa na kashfa zaidi baada ya kanda nyingi za video chafu kusambaa mtandaoni zikiripotiwa zikimwonyesha akifanya ngono na zaidi ya wanawake 40. Kanda hiyo iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ilifichua matukio yanayowahi kurekodiwa ofisini kwake, katika hoteli, vyoo na hata kando ya mto. Wanawake wengi walitambuliwa kuwa wake za maafisa wakuu wa serikali, wanafamilia na wasaidizi wake wa kibinafsi, ambapo Engonga anadaiwa kuwa baba wa watoto 6 na anasemekana kurekodi zaidi ya video 400 za ngono. Kufuatia uchunguzi huo, Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo alimteua Zenon Obiang Obiang Avomo kuwa mkurugenzi mpya wa wakala wa fedha. Kisha serikali iliendelea kumfungulia mashtaka Engonga kwa utovu wa nidhamu unaohusiana na kashfa ya mkanda wa ngono pamoja na uhalifu wa kifedha. Hii ni Songwe TV1.